Alright, hujambo pote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu niweze kupasha tu kwa kiduchu tunapozidi pale pamoja, ambapo basi mi hapa nashukuru sana, ambapo tunasema kutembea kwingi ndio kuona mengi zaidi. Naam, nilianzia katika eneo lipi? Nilianzia eneo la Kiambu, watu wa Kiambu mjini tu, hapo mjini Kiambu, ambapo kuna pasta mmoja mjini hapa alizua soko kwa hotelini baada ya nyama aliyoagiza kuuziwa mteja mwingine. Duru zinasema kuwa mtumishi huyo wa Mungu aliagiza nyama huku akitembea mtaani kuhubiria watu. Na baada ya mahubiri aliingia hotelini kusubiri nyama yake na iletwe, huku akidondokwa na mate. Alijipa imani kwamba chakula chake kilikuwa tayari, akanawa mikono yake, akajiketisha kwa kiti vizuri, kwa sababu anajua kwamba chakula chake ki tayari. Na baada ya kukaa ndiye akagundua kwamba kumbe chakula chake kuna mteja mwingine amekuja na haraka, akapewa na pasta akaachwa. Hata akiwa wewe, pasta pia ni binadamu, hata akiwa wewe si utakasirika? Pasta alizua soko moko katika hoteli hiyo, kwa sababu mi nafikiria hivi, huyu mwenye alikuwa anauza, huyo waiter alikuwa anaona kwamba pasta hawezi zuisha, pasta ni mtu anaelewa. Sasa akateka advantage, anaona huyu ni pasta, kwa hivyo akaamua kuuza chakula chake. Surely, na mtu ashalipa, si hata alipiga oda akalipa, alafu ndio mnauza chakula chake. Wewe, hiyo ni tabia. You take advantage ya mtu, si vema. Nafikiria kwako wewe ambaye ulifanya kitendo kama hicho, si vema. Kwa hivyo ilibidi pasta akafika mahali, unajua mtu akiwa na njaa si rafiki. Kwa hivyo akazusha. Na nafikiria unapofika mahali unamuingiza mtu kwa hatari bure. Kwa hivyo pasta akazusha kweli. Navalia viatu vyake. Kwa hivyo kuona kwamba si vema kutake advantage ya mtu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwa upande mwingine najiuliza, pasta anapozusha hivi, siku moja akiwa anahubiri alafu akutane na watu ambao walikuwa kwenye mkahawa huo, anawahubiria wakoke. Okay. Haya, semi kitu. Naam, tafakari zaidi. Nikitoka kule basi nikasonga moja kwa moja hadi eneo la wapi? Inaitwa Kapkelumbem kule Chepalungu. Kapkelumbem ni Chepalungu. Chepalungu kule kuna mrembo mmoja wa hapa alimtaka jombi aliyemzalisha kifungua mimba wake amzalishe wengine watatu, akisema kwamba hawezi kukubali wanawe wawe na baba tofauti. Naam, si kwamba amewana. Huyu ni mtu ambaye wakiwa chuoni alifika mahali wakapata ujauzito na akapata mtoto. Alipopata mtoto hawajaoana. Kwa hivyo wakafika mahali amekaakaa hajaweza kufanikiwa kuolewa. Lakini yule ndugu naye aliweza akapata mke na wakaoana na akaendelea maisha yake. Lakini kila anasema ni kwamba hataki watoto wake hata watoto ambao wako na baba tofauti. Kwa hivyo ameenda kwa huyo ndugu anamwambia, juu tulipata mtoto wa kwanza na wewe, nataka pia unizalishe wengine kama watatu hivi. Sitaki kuolewa na wewe, uko na mke wako, lakini niwe na watoto tu ambao baba yao ni mmoja. Surely najiuliza, huo ni mtego ama ndugu boy child, chunga sana. Hii huyu mama ana nia gani? Ati nataka nizae watu wengine kama watatu hivi, si uko na mmoja already? Hapo kuna maneno, iko maneno. Na nilipoona hivyo nikawa na tafakari kuhusu nyakati za mwisho. Wakati Biblia inaongea kuhusu mwanamke mmoja ataka wanawake saba ataka kujitanisha na mwanamume mmoja, yani wapate jina la huyo mwanamume. Nafikiria tunaelekea pale ni haya ni nyakati za mwisho. Nikaona hayo nikavuka, nikasema acha niende pwani. Nikavuka moja kwa moja hadi Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna demu mmoja wa hapa nusura arukwe na akili baada ya kugundua kuwa ambaye basi anapania tamua anaishi na yeye kwamba ndio mchumba wake, ndio mume wake to be, ama ndio mume wake, kama mume wake ni mwana wa sponsor. Amepata, unajua watu ambao hawajaokoka, fika mahali anachukua jamaa anasema huyu ndio mume wangu, anaanza kuishi kwanza, anaishi kwanza pamoja, alafu kumbe huyu msichana alipokuwa shuleni chuoni alifika mahali katika ile kusema anatafuta pocket money na kadhalika, akaenda akatafuta sponsor, sponyo. Alipopata sponyo, sponyo alikuwa ni baba fulani, alikuwa na pesa. So msichana akafika mahali akamaliza shule akapata kazi yake, wakatofautiana na sponyo. Sasa amefika stage ya kutaka kuolewa. Amefika stage ya kuolewa, kijana ambaye amepatana naye sasa wameingiana, anasikia anampenda. Amegundua huyu kijana ni son wa yule mzee ambaye alikuwa sponsor wake. Hata akiwa wewe kijana, wewe ukigundua hivyo utadu. Sasa ameshaihusika kwa tendo la ndoa na baba yako. Huyu ni mke wa baba yako bwana. Please, ndio naambia vijana, tunza ujana wako vizuri.
Itakuja ku haunt later in life. Please, ishi kwa utakatifu. Acha, hata kama hujaokoka, wacha kuchezea mwili wako. Itakuja kurudia baadaye, utaregret sana. Sasa msichana akiwa ni wewe utadu. Ndugu akijua kwamba babake alikuwa na huyu msichana, atafanya, ataendelea. Haya. Na tafakari hayo. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja, nikiwa tu bado kule eneo la Pwani, nikavuka mpaka Rabai Kilifi. Rabai Kilifi kuna jombi mmoja wa hapa alizua balaa bomani alipokuta mama yake alimfukuza mkewe. Jamaa anayefanya kazi Kwale alifika nyumbani kwa dharura baada ya juhudi zake kumfikia mke wake kutofaulu. Anapigia mama yake, mama hampi jibu vizuri, anashindwa, mbona mke wangu hapatikani? Kwani what has happened? Kwenda nyumbani haraka haraka akagundua mama alifukuza mke wake. Mama, una haki gani kufukuza mke wa kijana wako? Kwani yani si mke wako, ni mke wa kijana wako, alafu unamfukuza. Unajua waliona walipendania nini? Mama, tunaweza shauri, lakini kuingilia kama hivyo si vema, ni tabia chwara, au sio? Haya, ukitafakari hayo, kijana akiwa ni wewe kijana, what will you do? Na kama wewe ni yule mwanamke ambaye alikuwa, what will you do? Haya. Kasema cha pwani basi niachane nao, nikarudi basi, acha nirudi kule inaitwa Shehendu kule Bungoma, sio kule Bungoma nikikula miwa hapo Mumias, alafu nikarudi Bungoma nikakunywa chai hivi na haya. Naam. Eneo la Shehendu Bungoma kuna polo mmoja wa hapa hakuwa na jingine ila kutii amri aliyopewa na dada zake, achana na kidosho aliyekuwa amempangishia nyumba kisiri. Yaani najiuliza, wewe umefika mahali una mpenzi ambaye unapanga kuoa na kadhalika, alafu dada zako anakuambia achana huyu, achana huyu. Na unaachana naye. Swali ni, ulikuwa unampenda kweli? Kama anakuambia tu achana naye, ama ulikuwa unangojea sababu ya kuachana naye? Swali sielewi vijana. Ndio imefika mahali tumeenda majuu, wakati ambapo uhusiano tu ni kama mkataba, mna agree leo, kesho mnaachana. Ama Mungu atusaidie. Ama kweli ni nyakati za mwisho. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale. Narudia tena, hakikisha kwamba umesubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. No click notification bell, alama kengele iko hapa kando. God bless you, I love you all, ambapo tutasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. Bye bye.